So tumshikilie, tukue nyuma yake kabisa. Mi niko nyuma yake kabisa, nimeshikilia shati namna hii.
Tunakufuata.
Eh?
Tuko wote.
Mko wote? Mumempromise? Sawa, tupige makofi. Sasa nilikuwa nataka kuwafundisha vile mtapigie makofi ndo asikie vizuri. Sasa piga 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Mwah. Sawa. Hiyo ni ya kikundi yetu. Haya, tuanze. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Mwah. Hapa najuanga hii area wa mama ndo wanakuanga wanapitishanga mtu. Kwa hivyo tusimlet down. Na ile siku atapita na kuwe kwa hiyo kiti, asitusahau, na tutamwalika tena hapo hapo. Atakalia hiyo tu kitu vile amekaa hivyo akikuwa mheshimiwa, si ndio? Na tukuja akuja tushukuru, na pia sisi tushukuru kwa Mungu kwa yale atakuwa amemtendea. Na raundi hii tukipiga hiyo kura tusiangalie ukabila. Tafadhali, ukabila ndio inaturudishanga nyuma. Usisikie mtu anaenda akisema sijui yako sijui nyuma ya Rama. Angalia kule huko London vile kuko smart. So Kenya I believe atatenda, si ndio? So enda na hiyo yenye amekuambia, usiende kusikia ya mtu mwingine, alafu uende uelimishe huyo mwingine, hiyo jirani mwenye hajakuja na wale walienda huko, uambie kile kizuri yenye amefanya. Kama anatupatia sukari saa hii na hiyo siku akipata, si tutakuwa tuko mbele. Kama gifted hands, ndio? Tuko kichama kidogo lakini tutainuka, mtashangaa. Niliwaambia wakati tulianza, tumeanza tu tukiwa hivi hivi, lakini tutajipata tukiwa juu. Ile project tutafanya, Mungu atatuwezesha. Hii akili yetu kidogo yenye Mungu alitupea itatupeleka mbali. So tumshikilie, tukue nyuma yake kabisa. Mi niko nyuma yake kabisa, nimeshikilia shati namna hii.
Tunakufuata.
Eh?
Tuko wote.
Mko wote? Mumempromise? Sawa, tupige makofi. Sasa nilikuwa nataka kuwafundisha vile mtapigie makofi ndo asikie vizuri. Sasa piga 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Mwah. Sawa. Hiyo ni ya kikundi yetu. Haya, tuanze. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Mwah. Ni kama hakujui. Kitu ya kwanza tunakuomba tu sana, in case tukikupea hii kiti, tunaomba kitu ya kwanza utujali. Moja tu ni salamu, hata salamu si inatosha tu kwa barabara. Akikuwevia tu hivi si una feel mzuri, unasikia at least kenye ulimpatia naye pia amebaka juu. Kuna wengine tuliwapea wa nyumbani kama vile mnasema ni wa nyumbani, wakarudi wakatusahau. Na wako tu jirani tu. Hata anaweza pita hapa kwa gari na aweke tu vioo yote juu. So hivyo umesema wewe utakuwa tunakuchagua kama mtu wa nyumbani, tunaomba utimize hiyo yenye unasema, sababu hata ule pia alisema the same same, lakini bado anapita kwa rough road. Hajaona bado. So tunakuomba tu in case tukikupea kiti, kwa sababu at least nimeona vile mheshimiwa anakuja vizuri. Anyway, kimimi si mnajuanga mimi nikiwaambia kitu inakuanga tik. So tunaomba tumsaidie hapo. Na pia tuko na groups, kuna wengine tuko na groups kama ajitegemea nini, at least tutoe sifa yake mzuri. Alafu pia nawapatia nafasi kwa sababu si tuliongea kule. Na pia kuna hiyo shule iko hapo hivyo mheshimiwa, kama saa hii I think jana niko na msichana hapo mwenye ananiita auntie. Jana just a rim paper imefanya mtoto akae the whole day nyumbani na sikukua. So ni ile abruptly imefika, uko na rim paper, rudi nyumbani. So at least utatuangalilia kwa sababu wenye tunaishi ishi hapa hivi, wengine tuko chini kidogo. Hata kupata hiyo ya rim paper ni ngumu. Kupata hiyo ya lunch unapata tunalipa 3000, unakuta ni ngumu. Kuna watoto wamelipiwa na hii wanaita nini? Hao wenye wanakujanga kunini shule. Kuna wenye wamelipiwa na kuna wenye hawajalipiwa. So kuna wale wamebahatika kulipia hiyo 3000, huyo mtoto atakosa chakula. Lakini mwenye unapata mwingine ako down na hana hiyo 3000, itabidi akae the whole day shule akiwa njaa. So kwa upande ya elimu tena utatusaidia tu kidogo tukikupatia. That is saa ile utakalia hiyo kiti, lakini mimi najua utaikalia.
Hawa wamama wako sawa.